Taifa la Tanzania linafanya kumbukizi ya kifo cha aliyekuwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki mwaka 1999 Oktoba 14 pale nchini Uingereza, na kwa mwaka huu ni takriban miaka 19 imepita tangu kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ushiriki wake kwenye michezo ulikuwaje? Tumempata mwanaye Madaraka Nyerere, anashare na sisi experience kidogo ambayo ilikuwepo katika eneo la michezo wakati alipokuwa hai Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Madaraka, karibu sana kwenye taarifa dhahabu za kimichezo.
Mtu wa michezo sana, yani yeye mwenyewe hakuwa anafuatilia sana michezo,
Mm.
na alisema wakati fulani. Kwa hiyo tofauti na kwamba kama kiongozi alikuwa ni mtu ambaye anahakikisha kwamba michezo inapata sapoti ya serikali, lakini unasikia,
Mm. Nakusikia ndio.
lakini aliwahi, nikupe mfano mmoja, aliwahi kwenda kwenye mechi ya Taifa Stars na Sudan,
Mm.
ambapo sijui ilitokea kitu gani, ikawa Taifa Stars jezi zile zinafanana, kwa hiyo Taifa Stars wakalazimika kutoa fulana
Mm.
kucheza na Sudan. Alafu bahati mbaya tena kwenye mechi hiyo hiyo ikatokea vurugu, wachezaji wakapigana pigana kidogo, akakasirika sana, ikawa ni kama hakwenda tena hakuhudhuria sana tena michezo baada ya hapo.
Mm. Mm.
Lakini jambo lingine alilokuwa nasema ni kwamba yeye ilikuwa ni mtu ambaye akihudhuria mechi ya mpira ya soka
Mm.
anakuwa anasema mtu asikae mbele yake, kwa sababu yeye ilikuwa kila mtu ilikuwa wachezaji wale wakipiga mpira na yeye anataka kupiga teke hapo hapo, anakuwa anasikia kama anataka kupiga ule mpira yeye mwenyewe.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hizo ni vitu vile naweza nikavisema, lakini sijui kama vinakufaa.
Na pengine sasa Madaraka, Tanzania tunajua tangu zamani, tangu miaka 1930 na ngapi huko kuna vilabu vikubwa viwili vya Simba na Yanga. Ushawahi kusikia labda anazungumza chochote Mwalimu Nyerere kuhusiana na vilabu hivi viwili kwa maana ya Simba na Yanga, au yeye alikuwa upande upi zaidi kati ya vilabu hivi viwili?
Yeye kuna watu ukiongea na wazee wale wa Yanga, na mimi nimewahi kuwauliza, watakwambia kwamba kadi namba moja ya klabu ya Yanga ilikuwa ni kadi yake.
Mm.
Na nasikia upande wa Simba wanasema kadi namba moja ilikuwa ya Mzee Karume.
Mwalimu Nyerere. Ndio.
Sasa kuna mtu alikuwa kuna swala moja ilikuwa linatokea wakati wa harakati za kupigania uhuru kwamba michezo ilikuwa inatumika kama kinga ya wale wanasiasa kwenda kukutana ili wasijulikane kwamba ionekane kwamba wamehudhuria kwenye mchezo au kwenye mechi ya mpira, lakini ni hapo hapo ndio walikuwa wanapata fursa ya kujadili masuala yao ya kuongoza zile harakati za kutafuta uhuru.
Mm.
Hivyo hivyo pamoja na swala la taarab, la muziki wa taarab, ilikuwa wanaenda kuhudhuria maonyesho ya bendi za taarab, lakini wakitumia nafasi ile kama sehemu ya kufanya vikao vyao sasa vya kupanga mikakati ya kuleta uhuru.
Mm. Mm.
Yeah.
Yes. Labda mara baada ya ule mchezo wa Sudani ambao Watanzania walilazimika pengine kucheza vifua wazi kutokana na mwingiliano wa jezi. Mwalimu, kwa experience yako kaka Madaraka, alishawahi tena kuhudhuria kwenye mchezo wa timu ya taifa ikicheza, kwa maana timu ya taifa Tanzania ya mpira wa miguu ama michezo mingine uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia?
Kwa kweli mi sina kumbukumbu, sikumbuki kama alihudhuria tena, lakini nafikiri inawezekana alihudhuria, lakini hiyo ni safari moja tu ambayo nakumbuka, au na wala sio mimi kama ni kumbukumbu yangu, nimeisikia mahali au nimeisoma mahali kwamba ilitokea hivyo kwenye mechi hiyo.
Mm. Mm.
Alikuwa lakini anafuatilia sana ule utani wa Simba na Yanga,
Mm.
na nakumbuka kuna Kuna mfanyakazi ambaye alikuwa pale pale nyumbani, alikuwa anaitwa Idi. Idi alikuwa shabiki mkubwa sana wa Simba. Sasa ilikuwa Idi, Simba ikifungwa na Yanga, Idi alikuwa anaugua kabisa, yani anakuwa mgonjwa kabisa. Na mzee alikuwa akifahamu hivyo kwamba Simba imefungwa na Yanga, alikuwa anampa likizo akapumzika kidogo ili apate muda wa kurudi na hali nzuri kidogo ya kuendelea kufanya kazi.
Okay, sawa. Pengine ukiachana hasa na mpira wa miguu na michezo mingine, inasemekana kama Mwalimu alikuwa anaupenda sana mchezo wa bao. Hebu niweke sawa katika hili Madaraka.
Hiyo ni kweli, kwa sababu alikuwa yeye kwa kweli pale nyumbani wakati wote kulikuwa kuna muda ambao akiwa hana wageni alikuwa anapenda kucheza bao na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafahamu huo mchezo kule Msasani. Hata hapa Butiama pia kuna bao ambalo alikuwa analitumia na mpaka leo liko hapa, na wageni wakipita hapa tunawaonyesha kwamba ni kitu ambacho alikuwa anapenda sana kucheza. Sasa tunaambiwa kwenye historia ya kwake yeye binafsi kwamba alivyokuwa mdogo kabla hajaenda shule, alikuwa na wakati huo ameshaanza kucheza bao, na wakati mwingine akicheza bao na rafiki wa baba yake wakitembelea hapa nyumbani, na alikuwa akiwashinda. Kwa hiyo wanasema kwamba mmoja wa marafiki wa baba yake, baada ya kuwa anacheza naye bao sana.